Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa wa baad. Watukufu wa Islam, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia sababu za jini kumuingia mwanadamu. Sababu za jini kumuingia mwanadamu. Wa thabata ani nabi, na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qal, amesema inna shaitana, hakika ya shaitani, yani shaitani wa kijini, yajri min ibn adam majri ya dam, kwamba anatembea katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Rawahu Sheikhani, hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, imesimuliwa na Safia radhiyallahu anha. Sasa hii ni dalili kwanza ya wale wanaopinga kwamba jini hawezi kumwingia mwanadamu, kwa sababu ingekuwa jini hawezi kumwingia mwanadamu, maana yake asingeweza kutembea katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Ina maana anapotembea katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu, it means amemuingia. Sasa tukianza na sababu ya kwanza ni nuzulu ila alqubur, kupenda kukaa makaburini. Kupenda kukaa makaburini ni katika sababu za kuingiwa na mashaitani wa kijini. Sababu ya pili, aswarahu fil hammam, kupiga kelele chooni au kuongea chooni. Ni haramu unapokuwa chooni kuongea au kupiga kelele, na hiyo ni katika sababu za kuingiwa na jini. Sababu ya tatu, qadau alhajati fil juhur, kujisaidia katika vishimo. Kujisaidia katika vishimo ni katika sababu za kuingiwa na jini katika mwili. Sababu ya nne, aliqamatu almunfarida fi baitin mahjurin, fi baiti mahjurin, kukaa peke yako katika nyumba iliyohamwa, yaani katika magofu yale, katika majumba ya zamani, ni katika sababu za kuingiwa na jini. Sababu ya tano, alifratu fil khalwa walwahda tawila, kupenda kukaa peke yako muda mwingi sana, kujitenga muda mwingi, kupenda kujitenga, kupenda kukaa peke yako. Sababu ya sita, ilqa'u ma'u sakhin fi dawratil miyah, kumwaga maji ya moto chooni, kumwaga maji ya moto bafuni, kupenda kumwaga maji makali kabisa ambayo hata mwanadamu yanaweza kumuunguza chooni, ni katika sababu za kuingiwa na jini, kwa sababu chooni ni katika maskani za majini. Unapomwaga maji ya moto unaweza ukamuunguza jini, ikawa ni sababu ya kukuingia. Sababu ya saba, suqutu au qafzu min makani murtafi'i duna tasmiya, kushuka kutoka juu bila ya bismillah, yani kushuka mathalani mlima au kushuka kama kwenye gari bila ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Sababu ya nane ni siyanu linsanu dhikri rabbah, mwanadamu kumsahau Mwenyezi Mungu, kusahau kutomtajataja Mwenyezi Mungu ni katika sababu kadhalika za kuingiwa na mashaitani wa kijini katika mwili. Mwenyezi Mungu anasema, waman ya'shu an dhikri rahman nukayidh lahu shaitana fahuwa lahu qarinu. Sababu ya tisa, idhaul hayawan dhalla, kuwaudhi wanyama waliopotea na kuwaua, time nyingine kuwaua kabisa, kama mbwa, paka au nyoka. Unaweza ukadhani mbwa au paka au nyoka, kumbe ni jini amejigeuza, ukamuua au ukamuudhi, ikawa ni sababu ya yeye kukuingia. Sababu ya 10 ni kashfu la aurata fil baiti duna dhikri ismullahi subhanahu wa ta'ala, kuvua nguo bila ya bismillahir rahmanir rahim, kuvua nguo Bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika sababu za kuingiwa na jini. Ni sunna unapovua nguo ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya 11, albu'du anillah, kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupuuza ibada za faradhi kama swala, kufunga, kuhiji, kutoa zaka. Ikawa wewe una uwezo wa kuswali usiswali, una uwezo wa kufunga usifunge, una uwezo wa kwenda kuhiji usiende, una uwezo wa kutoa zaka usitoe. Basi hiyo ni miongoni mwa sababu za kuingiwa na majini. Sababu ya 12 ni irtikabu alfawahishu walmaasi, kuyaparamia mambo machafu kama zinaa na maasi mengine. Sababu ya 13 ni adamu la inaya bil auradi shar'iyya, kutoshikamana na dhikiri za kisheria na nyiradi za kisheria. Ama man kana yastamilu bil auradi shar'iyya, ama yule ambaye anafanya nyiradi za kisheria sio rahisi kuingiwa na sheitani wa kijini. Sababu ya 13, naumun uriana, kupenda kulala uchi. Kulala uchi yani kama ulivyozaliwa, kulala kama ulivyozaliwa yani ni katika sababu za kuingiwa na mashaitani wa kijini. Sababu ya 15, atasallutu, kulazimishwa, kutumwa. Jini anaweza akakuingia kwa kulazimishwa na mchawi au kwa kutumwa na mchawi. Sababu ya 16, ibtilaun, mtihani. Jini anaweza akakuingia kama mtihani tu, yani Mwenyezi Mungu akakupa mtihani wa kuingiwa na jini, hata kama hajatumwa, hata kama haulali uchi, hata kama unashikamana na nyiradi za kisheria, anaweza akakuingia jini kama mtihani tu Mwenyezi Mungu, kama alivyoeleza katika sura ya pili aya ya 155 Suratul Baqara. Sababu ya 17 ni kufanya tendo la ndoa na mke bila ya dhikiri, kabla ya jimai, yani mkafanya tendo la ndoa bila ya kusema Allahumma bismillahir rahmanir rahim, Allahumma janibna shaitana wa janibi shaitana ma razaktana. Tayib, sababu ya 18, atathaubu biduni wad'ul aidi fil fami, kupiga miayo bila ya kuziba mdomo. Mtume anasema idha tathaaba ahadukum falyadau yadahu ala fihi fa inna shaitana yadkhulu, anapopiga miayo mmoja wenu azibe mdomo wake kwa sababu sheitani anaingia. Sababu ya 19 ni qiraatu kutubi sihiri, kupenda kusoma vitabu vya kichawi kama kitabu sihiri, kitabu Sihirul Aswadi, kitabu Al-Awfaq, kitabu Murshidul Insan ila Ru'yatil Jan, kitabu Sihirul Kuhan fi Huduril Jan na kadhalika, vitabu kama hivyo. Lakini sababu ya 20, jini anaweza akamuingia mtu hasadan bimali au afya au aulad alladhi a'tahu Allahu. Jini anaweza akakuingia kwa sababu ya husda tu, au ile afya mali zako zikamhusudu, akazihusudu akakuingia, au afya yako tu basi yeye akakuhusudu akakuingia, au watoto ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, au na mke mwema mashallah, jini roho ikamuuma akakuingia. Kwa hiyo ili kutoingiwa na mashaitani wa kijini, tujiepushe na hizi sababu ili tupate salama duniani na akhera. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.